Yes, Godfrey Mchungu hapa, mwanafalsafa, mchambuzi wa kimataifa. Bwana, nimetoka kuchambua kidogo, lakini nataka tuongee huku nje. Tension Mashariki ya Kati imeendelea kuongezeka na kamanda wa kijeshi wa Navy, jeshi la majini la Iran, amewataka, sio kuwaomba, amewataka Wamarekani waweze kuondoa vinu vyao vya kivita, na anajenga hoja kwamba anasema Ghuba ya Uajemi ni kwa sababu ya Iran, lakini vile vile kwa sababu ya marafiki zake. Lakini vile vile nimeona mwanamfalme Bin Salman ameweza kuzungumza sana na rais wa Iran Masoud Pezeshkian kuhakikisha kwamba wanaweza kuzingatia na kushirikiana na Saudia. Washaika wazi kabisa kwamba wao hawataruhusu angalau kuweza kutumika dhidi ya mashambulizi yoyote katika nchi ya Iran. Lakini ukitazama, nimeona kwa mfano Khatib Hezbollah kutoka kule Iraki, kundi ambalo limekuwa likiungwa mkono na Iran. Fatina kutoka Syria, kundi ambalo limekuwa likiungwa mkono na Iran. Hamas, Houthi nimeona kule Yemen, Hezbollah kule Lebanoni, wote wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kulinda utawala wa Ayatollah. Hii maana yake nini? Maana ni kwamba sasa inakuja kuhitimisha ile dhana ambayo tulisema kwamba unapoamua kupigana na Iran, maana ni kwamba unaenda kusababisha moto Mashariki ya Kati. Sasa itategemea hatua za Trump, na nikitazama sidhani kama Trump anataka kweli kupigana vita na Iran, labda anajaribu kuweka shindikizo, kwa sababu unafahamu Iran wameweza kuprove kwenye maeneo mengi, wameprove kwa masuala ya kivita, masuala ya kijeshi, sayansi na teknolojia. Kwa hiyo wengi ambao wanaonya kwamba vita hii ikitokea inaweza kapelekea tishio kubwa Mashariki ya Kati, kuna hiyo hoja msingi, kwa sababu Iran amekuwa akitumia proxy kwa kipindi kirefu. Bwana, naenda tena studio kuchambua, tutaonana YouTube kule na Instagram.